إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. عباد الله، katika hii aya ya Suratul Ahzab Allah subhanahu wa ta'ala awaelekeza ummati Muhammad na kuwafundisha qaida au msingi muhimu sana katika dini yao, msingi wa kuchukua mfano mzuri kwa mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna jambo lolote la kheri, jambo lolote ambalo ni bora na zuri, isipokuwa utakuta kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndiyo kilele katika jambo kama hilo. Ikiwa ni komanda wa jeshi, huwezi kupata mfano wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitafuta baba aliye bora kabisa, huwezi kupata mfano wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali katika jambo lolote lile utakalolitaja katika mambo ya kheri, utamkuta mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndiye mfano bora kabisa wa kuigwa. Na miongoni mwa hayo ni namna alivyokuwa akiwalea watoto wake na namna alivyokuwa akiamiliana na watoto, iwe ni funzo kwa umma wake namna gani watakuwa wakiwalea watoto wao. Katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyahimiza kwa wazazi ni jambo la kuhakikisha kuwa watoto watafundishwa jambo la swala na kuutekeleza wajibu huu mkubwa aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia wakiwa na umri mdogo. فعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مروا أولادكم للصلاة وهم أبناء 7 واضربوهم عليها وهم أبناء 10. والحديث رواه الإمام أحمد وأبو داود وصححه العلامة الألباني. عباد الله، Mtume sallallahu alaihi wasallam awaelekeza wazazi na kuwaambia: muru auladakum bis-salah wa hum abna'u 7 sinin, waamrisheni watoto wenu kuswali pindi wanapofikia umri wa miaka 7, muelekeze katika ibada ya swala. Ikiwa ni watoto wa kiume, anzeni kuwachukua katika misikiti. Na hapa ndio utaona kosa la baadhi ya wazazi la kuwaleta misikitini watoto wao wakiwa na umri mdogo sana, miaka 3 4, wengine 5, ikawa ni fujo ndani ya misikiti, ibada ikawa yafanywa bila ya khushu' kwa sababu ya kelele za watoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelekeza kuwa mtoto anapofika miaka 7, basi hapo anza kumfundisha mtoto wako swala. Nenda naye msikitini ikiwa ni mtoto wa kiume, ajue umuhimu wa ibada ya swala. Utaendelea kumzoesha katika hali kama hiyo, lakini pindi anapofikia miaka 10, ikiwa ataiwacha ile swala, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wadribuhum alaiha wa hum abna'u 10. Hapa mtoto ndio anapoanza kuchapa kwa kuiwacha swala, ili aone umuhimu wa ibada ya swala na aizoee ibada hii kabla ya kufikia umri wa kubaleghe. Ibadallah, aliyemkweli katika kuwatakia mustakbali mzuri watoto wake. Na leo wengi katika watu waishi wakiwa na hofu kwa ajili ya riziki, basi asisitize jambo hili la swala. Allah subhanahu wa ta'ala asema wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit-taqwa. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, waamrishe watu wako wa nyumbani kwa sala, na wewe uwe na subra juu ya kuitekeleza ibada ya sala. La nas'aluka rizqan, sisi hatukuambii wewe uitoe riziki yako wala watoto wako na jamaa zako wa nyumbani. Nahnu narzuquk, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayekupa riziki. Hii aya wakataja wanaovyuoni kuwa miongoni mwa sababu kubwa za mja kufanyiwa wepesi kuipata riziki yake ibadatu salah, ni hii ibada ya sala. Kwa hivyo mtoto atakikana ahimizwe jambo hili, na biidhnillahi ta'ala iwe ni sababu ya mustakbali wake kuwa mzuri biidhnillah. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusimamia hapa katika kulizungumzia jambo la sala ya faradhi na ibada za faradhi, bali alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwahimiza vijana wadogo jambo la ibada za sunna. Fana Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma qala قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم الرجل عبد الله لو كان يصلي من الليل. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Ibn Umar akiwa ni mtoto mdogo hajabaleghe, ni'ma ar-rajul Abdullah, ni mwanamume mbora aliyoje Abdullah. Tizama haya maneno aliyotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Samahu rajulan, alimuita mwanamume akiwa ni kijana mdogo, na hii ni katika kumhimiza na kuamsha himma katika moyo wake kijana huyu. Lau kana yusalli min al-layl, angelikuwa ni mtu mbora sana Abdullah, lau kama angelikuwa simama usiku akiswali. Ibn Umar kuanzia aambiwe maneno haya na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha qiyamul layl. Tizama mafunzo aliyokuwa akiwafunza watoto Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, watoto watakikana walelewe kuwa na himma kubwa, kufikiria mambo makubwa kuyafanya kwa huu umma. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul ya Yahya khudh alkitaba biquwwa wa atainahu alhukma sabiyya. Ambiwa Yahya alayhi salam, ya Yahya khudh alkitaba biquwwa, ay at-Taurah. Amrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala ashikamane na yaliyomo katika Taurat aliyoteremshiwa Musa alayhi salatu wassalam biquwa, afanye bidii katika kushikamana na kitabu hiki, akisome na kukifuata. Kisha Allah asema wa atainahu alhukma sabiyya, tukampa ilmu na hikma kuanzia akiwa mtoto mdogo Yahya alayhi salam.
Watoto watakikana walelewe katika kufikiria mambo makubwa ya mustakbal wa huu umma. Si mtoto alelewa na kutendekezwa kuanzia mdogo, hana moja katika makubwa anayofikiria katika kunusuru umma wake. Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu wa ardhah, akiwa kijana wa chini ya miaka 15, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwatizama masahaba, akijua kuwa huyu sahaba ana kipaji fulani Allah amempa, akimtanguliza katika kusaidia ummati Muhammad. Zaid ibn Thabit alikuwa ajua kuandika na kusoma akiwa chini ya umri wa miaka 15. Faja'alahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam katiban lilwahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua Zaid ibn Thabit kuwa ni mmoja katika wale Qur'ani inapoteremka aiandika. Zaid ibn Thabit al-ghulam adh-dhaki, akiwa kijana mdogo mwerevu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouona uwerevu wake, arsalahu hatta yataallama lugha as-Suryaniya, akampeleka kwenda kuisoma lugha ya Mayahudi kwa sababu ya mawasiliano baina yake na Mayahudi, au yeye ndiyo atakuwa mkalimani. Akaisoma hii lugha kwa siku 17 peke yake, akaijua lugha yote yao, akawa yeye ndiye ni mkalimani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma zaidi ya lugha 5, zote akawa asijua kisawasawa huyu sahaba. Aliyeona kipaji kile ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakumdharau akiwa ni mtoto, kinyume na ilivyo leo. Waweza kumuona mtoto wa Kiislamu ajishughulisha na kuisoma dini yake na ajifahamu, lakini katika mujtama bado akachukuliwa ni mtoto mdogo, hana mchango wowote katika mujtama. Sivyo hivyo alivyotulea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtoto atakikana alelewe akijua na mustakbali mkubwa mbele yake anaoweza kuunusuru umma wake, wala asilelewe na mambo madogo madogo akakuwa na akili ndogo mtoto kama yule, wakati ana uwezo wa kufanya mambo makubwa. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ayuha an-nasu ibadallah, kila mja akiwa na daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akiwa na mambo makubwa katika ibada na kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala, ndivyo anavyozidi kuwa na tawadhu na unyenyekevu. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na daraja kubwa aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa khairu khalqillah alayhi salatu wassalam. Na pamoja na hayo alikuwa akiamiliana na watoto na muamala mzuri mno. Faqad kana sallallahu alayhi wasallam idha marra bisibyan sallama alayhim alayhi salatu wassalam. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akipita akiwakuta watoto njiani akiwasalimia alayhi salatu wassalam, akimshika mkono mmoja wao akitembea naye, na wengine akimshika mabega akitembea naye. Na haya wakawa masahaba hawayasahau mpaka katika utu uzima wao. Akhadha bimankibi, Ibn Umar asema Mtume sallam alinishika katika mabega yangu, na wengine wakakumbuka ule mkono wake akiwashika nao. Hivyo hivyo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiamiliana na watoto muamala mzuri, muamala wa unyenyekevu alayhi salatu wassalam. Ibadallah, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akikaa na watoto akiwafunza mpaka adabu za kula. Umar ibn Abi Salama radhiyallahu anhu yaqul qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sammi Allah wa kul biyaminik wa kul mimma yalik. Huyu kijana mdogo asema Mtume sallallahu alaihi wasallam nilikula naye akaniambia, ya ghulam, ewe kijana mdogo, sammi Allah, unapotaka kula sema bismillah, wa kul biyaminik, na wakati wa kula tumia mkono wako wa kulia. Lau kama watoto wetu tungewafundisha adabu hizi, Tusingepata tabu watu wazima kuwaambia wale kwa mkono wa kulia na kunywa kwa mkono wa kulia. Ni wangapi katika watu wanapokula hula kwa mkono wa kulia, lakini akinywa maji anwa kwa mkono wa kushoto? Wakati adabu hizi walikuwa watu wafundishwa wakiwa wadogo. Wengi katika wazazi majukumu kama haya tuyawacha, tuyaona ni madogo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyawacha, alikuwa akiwafundisha watoto kuanzia wakiwa wadogo. Wakul mimma yalik, na kula kilichokuwa mbele yako. Ibadallah, innahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwauliza vijana wadogo na mabinti wadogo katika Waislamu masuala yanayofungamana na itikadi, na anayepata akawa akimpongeza Mtume sallallahu alaihi wasallam yule aliyepata. Faqad qala sallallahu alaihi wasallam liljariya, aina Allah? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza kijakazi mdogo, yuko wapi Allah subhanahu wa ta'ala? Qalat fi samaa. Kijakazi yule akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Allah yuko juu. Qala man ana? Akamuuliza na mimi nani? Qalat anta rasulullah, amwambia wewe ni mtume wa Allah. Qala a'tiqha fa innaha mu'mina, rawahu al-Imam Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia yule bwana anayemmiliki huyu kijakazi, muachilie huru huyu kijakazi, kwani yeye ni mu'mina. Akashuhudia kuwa amepata na kusema mambo ya sawa. Leo kuna watu wangapi, watu wazima, pengine kavaa kilemba juu ya kichwa chake kikubwa, muulize Allah yuko wapi, usikie jawabu. Huyu kijakazi alikuwa mchungaji mbuzi, lakini kwa kuwa alikuwa katika tarbia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimlea katika itikadi sahihi. Aina Allah? Qalat fi samaa. Na hivi ndivyo tunavyotakikana tuwalee watoto wetu, tuwalelee katika itikadi sahihi, la sivyo ndio zile itikadi tunazosikia nyingi hapa za balaa balaa, mambo ambayo mwenye akili timamu hucheka, lakini watu wakayaitakidi kwa sababu ya kukosa malezi bora wakiwa wadogo katika itikadi. Ibadallah, wallahi ni mengi ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ya kuamiliana na watoto wetu, na bado tutaendelea kuyataja mengi biidhnillahi taala katika khutba zitakazokuja, ili tujaribu kuwalea watoto wetu kama alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.